Na Koome, ukijua unauza nyanya usianzishe vita kwa soko. Ukijua unauza mayai usianzishe vita kwa soko. Juu kitu unaongea hata hapa kenye ni mada moja tu ndio nitaongelelea. Nilisikia IG Koome akisema ati wale watu kiongozi wa Azimio alienda kuwaona kwa mochari ni wale waliwaaya wakileta kwa barabara, ndio mapolisi wabebe hizo mwili wakipeleka kwa mochari, ili wananchi waone mapolisi ndio wameua hao watu. I'm sorry for that. Sababu gani? Mtu mzima mwenye amekoma akili hata mtoto mdogo haezi ongea kitu Koome aliongea. Hebu niambie, ni Wakenya, hata kama nyinyi wajinga kiasi gani, ile siku ya maandamano venye kila pahali inakwanga moto, nani anaweza enda kwa mchari abebe mwili alete kwa barabara ili waseme ati makarau ndio wameua? Lakini I'm sorry. Na Koome, ukijua unauza nyanya usianzishe vita kwa soko. Ukijua unauza mayai usianzishe vita kwa soko. Juu kitu unaongea hata akili yako iko mbali na kenye umeongea. Ati wao Waazimio ndio waliua, walienda kwa mchari wakaua haya hao watu walete kwa barabara ili waseme ni makarau ndio wameua wakati wa maandamano. I'm so sorry. Sikutarajia kama mtu mzima mwenye anatoshana na Koome anaweza ongea kitu kama hiyo. Na Wakenya sio wajinga. Mnaongea hizo vitu zenyu tukinyamaza sisi wananchi wa kawaida. Sisi pia sio wajinga. Ni venye tu hatuna chance. Hatuna chance tu ndio maana bado mko na nafasi. Tungekuwa na nafasi, nyinyi mnaona mkiwa huko juu ndio nyinyi ndio mko na nafasi. Lakini I'm so sorry kwa Koome. Kenya ameongea, hata mjukuu wake hawezi ongea kitu kama hiyo juu ni kitu hai make sense. Asanteni.